Katika nasaihi zangu za leo, chokikusudia anna shirka la taziduka illa wahna, shirki haikuzidishi wewe isipokuwa inakuzidishia maradhi. Shirku la taziduka au la tazidu laka illa wahna, shirki haikuzidishi wewe isipokuwa hukuzidishia maradhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema wa annahu kana rijalun min aljinn wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min aljinn, kuna watu ambao wao walikuwa wakijitaka ulinzi kutokamana na majini, fazaduhum rahaqa, Allah subhanahu wa ta'ala akazidishia rahaqa, magonjwa, akazidishia maradhi, maradhi ya khaufu, watu wakazidi kuwa naogopa. Kadhalika maradhi ya adamu al-amnu fi nafs, kutokuwa na amani katika nafsi pia ni maradhi. Kadhalika na maradhi mengineyo ambayo yametajwa katika amradhi shirkia, maradhi ya ushirikina. Anna aslu shirk la taziduka au la tazidu laka illa wahna, maradhi ya shirki hakuzidishi wewe isipokuwa ni uongo, isipokuwa ni maradhi. Imepokelewa katika riwaya ya Imamu al-Baihaqi rahimahullah, kadhalika na masanidi zingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mwenye kuzungumzia watu hawa ambao ni waongo washirikina, takwenda kwake yeye, kisha ataanza kukusimulia baadhi ya mambo yaliokutokezea. Kienda anakwambia huyu siku fulani mwaka fulani ulipata jambo fulani, na una kumbukumbu jambo hilo lilikuwepo. Kisha atakwambia siku fulani muda fulani ulipata jambo fulani, na una kumbukumbu jambo hilo. Tasduqu, anasema ukweli, kalimatan wahida, neno moja, watakdhibu ma'ahu mi'ata kalaman, anasema ukweli neno moja, kisha anaongopa maneno 100 katika neno hilo moja. Haya ni katika masaili ambayo watu wanatakiwa wayajue kwamba shirki haitokuzidishia wewe isipokuwa ni wahani, ni maradhi. Utamtafuta mganga, kisha atakuja atakutibia. Baada ya kuondoka usiku, kile kilichokuwa kinakusumbua kinaondoka? La, kitarudi tena. Kwa nini? Sababu yeye hawezi kutibu kupitia uchawi, kwa sababu yule sheitani pia ana nini? Ana uchawi. Iliweza kutibu khilafa dhalik, ni kinyume na hayo. Haiwezekani wewe unaumwa minyoo akupandikizie minyoo ndani yake tena, abadan. Unaumwa minyoo utapewa mbadala wa hilo ambao ni vidonge ambavyo vitakuja kupambana na ile athari iliyopo kule. Sasa hawa washirikina muawidhina, mushawidhina, ukiwaendea wewe, la tazidu illa wahna, hawatokuzidishia wewe isipokuwa nini? Madhara, tukuzidishia wewe isipokuwa maumivu. Mithalu dhalik, mifano katika hilo iko wazi. Pindi hawa ambapo ni masheikh sharifu majini, kadhalika akina Sabasul Kubra, kadhalika na wengine mfano wao wenye mila za Kikristo za kuombea mapepo na majini mauwajani, kadhalika kuombea majini na mapepo katika baadhi ya maeneo. Watu ambao ni mfano watu hawa, hemjitazame vizuri. Kumbukumbu za kipindi cha nyuma, kipindi wakati ambapo Sabas Ndio amekuja na ngamia. Ilikuwa mwaka gani? Kile kipindi ilikuwa mwaka gani? Hakuna anayekumbuka. Elfu mbili na ngapi? 2019. Watu wengi walibakia na madhara, walibakia na madhara ambao madhara hayo hayawezi kuondoka ila an taquma saa ila an tashaa Allah, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake.